Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Leo tulikuwa tunafanya ziara hapa TAMRISO ambayo ni CMO pekee ambayo imeshapata leseni kwa ajili ya ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha ya kazi za mziki, na tulikuwa tunajadiliana mambo mbalimbali kuhusiana na hatua ambazo wamefikia kuhakikisha hilo linaanza na linaanza kufanyika kwa ukamilifu wake kama ambavyo tulikubaliana wakati tunapeana leseni. Kwa hiyo walikuwa wananipitisha kwenye mahali walipofikia, wapi wanakwama, nini wanahitaji kusaidiwa, na tumekuwa na mjadala mrefu masaa mawili meupe kabisa ili tu kuhakikisha kwamba hakuna jiwe linaachwa halijageuzwa. Kwa hivyo tumekubaliana mambo mengi, tumepeana rai, tumepeana maagizo, yote ni kuhakikisha wanaanza kazi yao kama ambavyo tumekubaliana kuanzia Januari 14, na agizo ni kwamba hakutakuwa na kuongezwa muda tena baada ya hapo. Lakini tulikuwa tunajadiliana baadhi ya vitu kuhusiana na utoaji wa elimu, kwa sababu kuna makundi kadhaa ambayo yanatakiwa yafahamu hiki tunachokwenda kukifanya ili kufanya kazi hii iwe rahisi. Kwa hivyo kuna kwanza watengeneza mziki, wamiliki mziki wenyewe, una ambao wanauimba, una ambao wameuandika, una ambao wameucompose. Wote wanatakiwa wajue kwamba kila mtu ana haki ya kupata na anatakiwa kupata kwa kiasi gani. Kwa hivyo inabidi tuelimishane, kwa sababu najua hapo hela zikishaanza kuingia ndo ligi itakapoanza. Kwa hiyo tunataka, wanasema kwetu kule wanasema maelewano nchi kavu, baharini watu wanaenda kuvua tu. Natakiwa tuelewane kwanza, alafu ndo tuingie kwenda kuifanya ile kazi. Lakini lengo hasa ni kuhakikisha hakuna ambaye ameshiriki katika kutengeneza kazi ya mziki ambaye anapoteza haki yake. Kila mtu ambaye, kuna mtu alipiga kagita, kuna mtu alitoa idea ya kufanya nini, kila mtu anatakiwa awekwe kwenye ile sheet na kila mtu apate kulingana na ukubwa wa mchango aliotoa mle ndani. Lakini pia tunataka lazima watoe elimu kwa wale wanaokwenda kutukusanyia agents. Wasiende kufanya kazi ya kuwafanya watu wasitake tena kulipa. Waeleweshe kwa nini wanalipa, kwa nini wasanii na watengeneza mziki wanastahili kufaidika na kazi zao, na kwamba kwa nini wao wanatakiwa kuunga mkono jambo hili na walipe kwa hiari. Na tatu lilikuwa la wale wanaoenda kukusanyiwa wenyewe, yani ambao mirabaha ile inaenda kukusanywa kutoka kwao, na wao wapate elimu ili kusiwe na ukakasi kwenye kuitoa. Kwa hivyo tumepeana maagizo kadhaa hapa, lakini maagizo yote kiufupi kabisa ni kuhakikisha kwamba zoezi hili linaanza. Pengine kunaweza kukawa na makovu ya hapa na pale, lakini kama wanavyosema, una bora mvua inyeshe tujue panapovuja, alafu tutarekebisha kwa kadri tunavyoenda. Lakini so far nimekuwa impressed na progress ambayo wameiendea, wameifikia mpaka mahali walipofika mpaka sasa hivi, na naamini baada ya maagizo na mkutano huu na mikutano mingine kadhaa ikiwemo ya mkurugenzi wa sanaa na Copyright Office, naamini tutaanzia na mguu wa kulia, tutatoka na mguu wa kutokea, na watengeneza mziki na wamiliki wa mziki watafaidika na matunda ya kazi zao siku za hivi karibuni.
Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari. Sisi tunamshukuru sana naibu waziri kwa kututembelea. Tunaona ni kwa kiasi gani serikali imetuamini TAMRISO kufanya hili jukumu la kukusanya mirabaha kwa ajili ya wanamuziki wa hapa Tanzania. Kwa hiyo maagizo ambayo ametupatia Mheshimiwa Naibu Waziri ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa watu wote ambao ni wadau kwenye hili jambo. Kwa hiyo kuna wale wakusanyaji, lakini kuna wale ambao watalipa, lakini pia kuna wale ambao wanagawa pia kwenye hili jukumu zima. Kwa hiyo sisi kama TAMRISO jukumu letu ni kutoa elimu ili kuhakikisha kila mtu anapata uelewa wa zoezi zima litakavyokuwa linafanyika. Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna hata mtu mmoja atalalamika au ataonewa au hatapata ile haki yake kutokana na makusanyo hayo. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunawaelimisha wananchi na wale wote ambao wako kwenye sekta hii.
La pili pia elimu, kama ulivyouliza kwamba elimu itatolewa lini, elimu hii itakuwa ni endelevu kwa sababu TAMRISO ndio kwanza imepewa hili jukumu. Kwa hiyo elimu ambayo tunaenda kuitoa itakuwa ni endelevu, itakuwa sio ya kukoma. Wanakuja wengi hapa kufanya registration. Kwa hiyo elimu itakuwa ni endelevu, itatolewa hapa, lakini pia tutakuwa na media tour kuhakikisha kwamba watu wanaifahamu TAMRISO inafanya nini na jukumu lake kubwa ni nini, ili kuhakikisha wadau wote wanakuwa na uelewa sawa inapofikia wakati wa kufanya haya makusanyo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.